Binafsi mimi sikubaliani na uongozi wa Young Africans kumfukuza Pedro Gonçalves, kwa sababu mimi naamini kabisa Pedro sio tatizo Young Africans. Tatizo la Yanga ni zaidi ya Pedro. Tatizo la Yanga ni usajili waliofanya. Tatizo la Yanga ni wakati. Sio vizuri eh? Kuna muda huwezi kushindana na wakati. Na ukitaka kuruka agana na nini na nyonga. Sasa Pedro ni wasema ni mbuzi wa kafara. Kama ilivyokuwa kwa Romain Folz. Unajua mimi sijui yani kuna muda yani watu wa Yanga sijui wanakuwaga hawaelewi. Yani mimi sijui, lakini unajua mimi nilikataga sana kumtimua Romain Folz. Kwa nini nilikataa? Kwa sababu sikuamini yeye ndio tatizo. Tena afadhali Romain Folz kuna muda alikuwa anafanya rotation ya kikosi. Sijui mbona vizuri. Mpaka kina Andabwile walipata nafasi ya kufanya nini? Ya kucheza. Offen Chikola kama angeendelea kuwepo Romain Folz angepata nafasi ya kufanya nini? Ya kucheza. Wote hao. Lakini miemko ilikuwa ni mikubwa. Yaani kabla hajajipata vizuri kifalsafa kwenye klabu ya Young Africans na kutengeneza mazingira mazuri ya wachezaji kuperform, sio mwana vizuri. Tayari mashabiki huku nje wakawa wanatoa pressure, kocha aondoke, sio kocha mzuri, sio kocha bora na nini, mpira anacheza mpira gimbisi. Guys, nikasema football ni science, inahitaji muda ili kuweza kukipata kile ambacho ninyi mnachofanya nini, mnachokihitaji. Wakamtimua. Lakini nikasema Young Africans kwa nini wanafanya maamuzi kwa kuwasikiliza mashabiki? Ina maana wao hawafanyi maamuzi kwa kufanya tathmini za kiufundi. Sio vizuri? Hiyo kidogo mimi ilinichanganya. Lakini nikasema hili wanalolifanya ipo siku watakuja kujutia. Sio vizuri? Wakamtimua Romain Folz. Lakini akaja nandi mwamba Pedro Gonçalves. Pedro ulikuwa ukiangalia CV yake alipofundisha timu ya taifa ya Angola, alifanya vizuri kwenye AFCON. Of course ilikuwa inakuonyesha kwamba ni kocha wa namna gani, kocha mzuri kiasi gani, lakini watu wengi walipata mashaka na wasiwasi, hata mimi, kwa sababu hakufundisha klabu kwa muda mrefu. Kapewa majukumu ya kufundisha Young Africans, ni klabu kubwa, ni klabu ambayo inahitaji muda, ni kocha ambaye ni muumini wa soka la vijana. Lakini kama haitoshi, ni kocha ambaye alihitaji muda kwa sababu kaingia katikati ya msimu. Dirisha dogo ni ngumu tuseme ku points kila mchezaji ambaye unamtaka na wakuletee kwenye kikosi. Bahati nzuri kuna baadhi ya wachezaji ambao amewapoint na wamefanya vizuri, mfano Aurelio Depu ndio usajili bora kwenye dirisha dogo la Young Africans. Uongo kweli? Young Africans kikosi walichokuwa nacho hivi sasa kinachowaponza ni wakati. Kuna wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu sana, wamechoka, na ukiangalia hata viwango vyao havikui tena, viko pale pale, vimestaki, na wengine vinafanya nini? Vinaporomoka. Hawa ni wachezaji ambao kama kungekuwa kuna uwezekano wa kuachana nao kwa kuwauza, wangefanya. Mtu kama Max Nzengeli alicheza kwa mafanikio. Kama ilikuja ofa nzuri, muuzeni, mtafute kiungo mshambuliaji mwingine mzuri zaidi yake. Lakini hamwezi kumtumia tu miaka yote tu mkamtumia akawa katika kiwango kile kile, ni uongo. Pacome Zouzoua, imekuja ofa nzuri, muuzeni, mtafute mchezaji mwenye kiwango bora zaidi yake. Lakini kuendelea kumng'ang'ania ilikuwa inaonyesha ni uhaba wa scouting yenu. Yani nyinyi scouting yenu ni mbovu, mnabahatisha. Ndio maana tukimwachia huyu tutapata kweli mwingine kama huyu. Na ndio maana sikufichi singano, baada ya kuondoka Mayele, sijui Aziz Ki, baadhi ya wachezaji wengi ambao ni mastaa Young Africans, baada ya kuondoka tu, trust me, Young Africans wamestruggle kwenda kutafuta wale wachezaji replacement zao. Kwa hiyo wanaogopa tena kuriski. Na ukiangalia karibia wachezaji 11 ambao wamesajiliwa Young Africans, unakuta wote ni wa kawaida. Kwa sababu Young Africans kwenye eneo la scouting wamekuwa wakibahatisha bahatisha. Boeli sijui Dumbia, Yaani wamekuwa wakibahatisha bahatisha, kitu ambacho nafikiri kwangu mimi ndio tatizo linapoanzia hapo, sio kocha.
Hakustahili.
Hata kidogo hakustahili. Ukimletea wachezaji wa kawaida kocha na kama hawaendani na falsafa zake, usitegemee kama anaweza akawatumia. Si mla vizuri? Kwa kama hawezi kuwatumia kulingana na falsafa zake, obvious atatumia kikosi ambacho kinaweza kikampa matokeo mazuri. Ina maana kile kikosi kitakachompa matokeo mazuri kama kikiwa ni kidogo, hakiwezi tena kufanya nini? Yani tuseme hakiwezi tena kudumu kwa muda mrefu. Wachezaji watapata fatiki, watapata majeraha, mwisho wa siku itabidi tena aanze kuwatumia wachezaji ambao hawana game time, ambao walikuwa hawafit kwenye system yake ya kiuchezaji. Matokeo yake ni nini? Wale watakuwa hawana match fitness, na pili, kwa sababu hawafiti kwenye system yake, watacheza vibaya, matokeo yake timu itaanza kupata matokeo mabaya. Si vizuri? Na ndio maana wenzetu wana technical director, wana kocha kwa ajili ya kuendana kifalsafa na kimahitaji. Kwa makini kwa huko mbeleni. Ukitoa ujanja ujanja wa mpira wetu, wa kufanya ujanja ujanja ili kuweza kupata matokeo, trust me na kuhakikishia my brother. Ile wanasema tucheze mpira, yani ile obvious kabisa. Africans wata struggle sana.
Na hii badilisha badilisha makocha ni kazi.
Mbaya, ndio nakwambia mbaya, kwa sababu mnakuwa hamna uhakika na kazi yenu. Ina maana kwenye eneo la ufundi mmefeli. Kwa nini hamfanyi tathmini ya kina kujua huyu kocha ni sahihi kulingana na wachezaji hawa na mahitaji yao? Kwa nini hamfanyi? Nyinyi mnaenda kuchukua tu kocha, mkisikia kocha ni mzuri mnaenda kuchukua. Hamjui labda huyo kocha anatumia falsafa ipi huyo, kwa sababu ukiwasikiliza mashabiki wa Yanga wanalalamika, wanasema oh, kocha muda wote anazuia. Ina maana viongozi wao wakati wanaenda kumchukua yule kocha hawakuzingatia hilo swala, falsafa. Hata Romain Folz kama unakumbuka, walikuwa wanasema pira gimbi. Sijui unaona vizuri? Ina maana viongozi wao kwenye kupick au makocha kumekuwa kuna shida ya kuzingatia falsafa ya klabu. Kwa hilo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo kabla ya kumwajibisha Pedro Gonçalves, Young Africans pia walipaswa kuanza kuwawajibisha viongozi wao wakubwa, wakina Engineer Hersi, sio vizuri, wakina Arafat Haji, inabidi wawajibike. Farid Musa yuko wapi?
Yupo.
Sure Boy yuko wapi?
Yupo.
Unawaona? Unawaona? Kwa nini? Uongozi lini ushawahi kuja kutoa majibu kuhusiana na hao wachezaji? Kwa nini? Waulize mashabiki wa Yanga, wanajua walipo wakina Sure Boy, wakina Farid Musa wanajua walipo? Hawajui. Ila kwa sababu walikuwa wanapata furaha hapa katikati na nini, wakawa wamesahau. Lakini wamesajili wale madogo wakina Ninja, wakina Abdul Nasri, si vizuri? Wale kwa hadhi ya ligi ya Tanzania ni ngumu wewe kuweza kusurvive na kuweza kupata matokeo mazuri. Unamlalamikia kocha, unamhukumu kocha. Kwa kabla ya kumwajibisha Pedro Gonçalves kocha wao, viongozi walipaswa kujitathmini, wao wanawajibika vipi kwenye hili. Sikubaliani, sintokubaliana na Young Africans kufukuza fukuza makocha hivi sasa. Wao viongozi kuna eneo wamefeli, inabidi na wao warudi wawajibike. Huo ndio uhalisia ndugu yangu Singano.
Sasa kulikalika kikao kizito sana.
Of course, kwa sababu ile ni kamati tendaji, hawezi tu kuamka Engineer Hersi Said akasema Pedro huna kazi. Pedro toka. Haiwezekani. Si vizuri eh? Lazima wakutane kamati tendaji Young Africans kukaa chini na kujadili, bwana, hii ripoti ya kiufundi ni hii hapa, tunachokiona ni hichi kwa nusu huu msimu, kiukweli kuna vitu haviko sawa. Bwana, tunaomba bwana utupishe, tutafute mtu mwingine. Si vizuri eh? Wanakubaliana pale bodi, baada ya kukubaliana pale ile kamati tendaji tibodi, kamati tendaji wanakubaliana pale, baada ya kukubaliana wote kwa pamoja wanatoa maamuzi, na baadaye ili hata kama wakija kumlipa yule kocha gharama zake, si vizuri eh? Wanachama wasije kuuliza, kwa sababu walihusishwa wanachama, wajumbe, nani wote walihusishwa pale, si vizuri? Hakuhusika yeye mwenyewe Engineer Hersi Said, yalikuwa ni maamuzi ya kikao cha kamati tendaji ambacho ndio kikao cha pili kwa ukubwa zaidi kwenye vikao vya klabu ya Young Africans. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa hiyo kulikuwa hakuna shida yoyote. Kwa hiyo mimi nafikiri hoja ya msingi na swali kubwa ni kwamba kocha ndio tatizo Au uongozi kuna sehemu umefeli? Na kama umefeli unawajibika vipi kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans? Kwa sababu kuna branders nyingi hivi sasa wamezifanya hapa katikati, wamekosea. Kwa maana hiyo inabidi kama uongozi wawajibike. Wanapaswa kufanya nini? Kuwajibika viongozi wa Young Africans, kwa sababu ni branders walizosajili mbovu. Na leo imetoka taarifa makamu wa rais wa klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, leo ninavyokuambia amejiuzuru baada ya Al Hilal jana kufungwa na RS Berkane goli 1-0 na kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Kuna kiongozi gani Tanzania anaweza akafanya hivyo?
Ni ngumu sana.
Katika misimu hii Young Africans wamefanya sajili nyingi hapa mbovu. Sajili nyingi mbovu. So hii haiwezi kuwa kwa kocha, hii ni kwenye uongozi. Kwa hiyo Young Africans kocha sio tatizo. Young Africans wana zaidi ya tatizo ambalo kiuhalisia linatakiwa litatuliwe na uongozi. Kama hauwajibiki, nini hatima ya Young Africans kufanya vizuri? Haya ndio maswali ya msingi ya kujiuliza. Asante sana. Nini?
Yanga wanahitaji kocha aina gani hivi sasa?
Kocha si wanaye? Kocha walikuwa naye ni huyu huyu kocha. Wanahitaji kocha namna gani? Ni ngumu kusema Yanga wanahitaji kocha kwa sababu Yanga wanatimua makocha. Sasa hujui Yanga wanataka nini? Hujui. Sio vizuri. Yaani ukisema Yanga Young Africans wanahitaji kocha wa namna gani, alafu baadaye utashangaa wanakuletea kocha ambaye wewe kumtarajia. Ukweli ni kwamba makocha walikuwa nao wazuri tena tena wa maana kabisa, lakini wameshindwa kuwasupport, kuwapa kile ambacho wanachokitaka. Wamewatoa mbuzi wa kafara.
Sahihi. Nikushukuru.
Asante sana.